Ulimwengu unakimbia kasi sana kuelekea kwenye usawa kati ya wanawake na wanaume. Hivi sasa maelfu ya wanawake duniani wameshika nafasi mbalimbali kubwa za uongozi, jambo ambalo lilikuwa gumu hapo kabla. Chukulia mfano kwa taifa kama Marekani. Hivi sasa kuna makamu wa rais mwanamke, na huwezi jua mbeleni kukawa na rais mwanamke katika taifa hilo. Mafanikio haya hayajaanza leo, ni harakati zilizoanzia miaka ya zamani sana, kama vile miaka 1800 ambapo kuna mwanamke aliitwa Victoria Woodhull aliyejaribu kugombea urais katika kipindi hicho. Kwa miaka 1800 mwanamke kugombea urais ilikuwa si jambo la kawaida, kwa sababu licha ya nafasi za uongozi tu, wanawake hawakuwa na haki hata katika ndoa zao. Hawakuruhusiwa kuomba talaka wala kukataa ngono kutoka kwa waume zao. Na hivi vyote vilimfanya Victoria aanze harakati. Akianza harakati zake za kuwakomboa wanawake kutoka kwenye kifungo cha ndoa na mapenzi, Victoria alikuja na kampeni iliyoitwa Free Love, ambapo alitaka mwanamke awe na haki ya kupenda au kutokupenda, kuacha au kutokuacha. Wakati akiendelea na kampeni yake, Victoria alijiandikisha kama mgombea wa urais kupitia chama cha Equal Rights Party, yaani chama cha haki sawa, katika uchaguzi wa urais wa mwaka 1872. Lakini katika kampeni zake alikuwa akiongelea pia masuala ya haki za wanawake katika mapenzi na ndoa, na akaikosoa jamii kuwavumilia wanaume wenye michepuko. Victoria Woodhull alikuwa na fedha sana na alikuwa anamiliki gazeti. Hivyo katika gazeti lake walichapisha habari ikimshutumu moja kwa moja Bwana Henry Ward Beecher kwa kuwa na michepuko. Mtu huyu alikuwa ni waziri anayefahamika na kuheshimika sana. Kutokana na hilo, Victoria alikamatwa na kuwekwa jela, na hata siku ya uchaguzi aliimalizia akiwa jela, japo alikaa kwa muda mfupi. Kumekuwepo na pingamizi kwamba Victoria Woodhull hakuwa mwanamke wa kwanza kugombea urais na wala asipewe sifa hiyo, kwa kuwa tu wakati wa uchaguzi alikuwa hajafikisha umri wa miaka 35, umri uliokuwa ukitambulika kikatiba kama kigezo cha mtu kugombea urais. Lakini wengi walipuuza tuhuma hizo, kwani inafahamika wazi kwamba Victoria alikuwa mgombea wa urais mwaka huo. Asante kwa kutazama video hii. Naitwa Justin Shedi. Usisahau kujiunga nami kwa kusubscribe kisha alama kengele pembeni yake.